Zandarama korabashikandarika mando risandarama koria basika randa makoria masikandarika bobo shanda. Oh, asante Bwana, asante Yesu. Ungana pamoja na mimi kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupatia siku hii nzima. Baba, tunakutukuza. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja. Asante kwa sababu tumeona fadhili zako, tumeona neema yako, tumeona nguvu zako, tumeona utukufu wako, tumeona fadhili zako. Ni wewe Mungu wa ajabu, ni wewe Mungu wa ajabu, ni wewe Yesu Kristo, ni wewe mtenda miujiza. Matendo yako ni ajabu, yanatisha kama nini. Rababa sanda ramakoria rikanda rabo saka rabo shaka rikanda rabo ababa sanda rakasha rosanda rama sika rabo shanda raba rikanda rama sika rabo sa rosanda ramando rokoria basika rikanda raba basika rabo sha rikanda rabo sakata. Baba nakutukuza, Yesu nakutukuza, Yesu nakutukuza, Yesu nakutukuza, Yesu nakutukuza, Yesu nakutukuza. Ni wewe Mungu wa pekee, unastahili kutukuzwa na kuinuliwa. Ni wewe Bwana unastahili enzi na nguvu na heshima katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen, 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 amen. Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja na sisi, na nikualike sana kwa miongoni mwa familia ya maombi ya ukombozi. Unaweza kujoin pamoja na sisi kwa kusubscribe channel hii uweze kupata maombi ya kila siku asubuhi na zaburi za ulinzi majira ya jioni. Na ni muhimu sana. Mungu akubariki sana. Inawezekana pia una changamoto, unapitia kwenye taabu, unapita kwenye shida, unatamani tuombe pamoja, basi kwa namba ya WhatsApp hapo juu ya 0679645759 uweze kujoin pamoja na mimi katika maombi. Lakini pia grupu maalum la maombi tunaweza kuunganisha kwenye maombi ya grupu maalum la maombi ya familia ya ukombozi, na utaona baraka nyingi sana kwa watu wanavyozidi kushuhudia namna ambavyo Yesu anaendelea kuwatendea kupitia maombi haya tunayoyarusha na tunayoomba moja kwa moja. Muhimu sana unaposikiliza maombi haya, jiunganishe na sadaka yako ya ulinzi. Mara nyingi majira ya usiku tunaomba sana na tunagusa sadaka za ulinzi ili kuachilia ulinzi kwa ajili ya kizazi chetu, uzao wetu, maisha yetu, watoto wetu, nyumba yetu, hatima zetu zote tunazikabidhi mikononi mwa Bwana. Nikualike sana kuwa miongoni mwa partner wetu ambao wanabeba kazi kubwa, na wewe unaweza kubeba kazi kubwa kwa ajili ya kufikia watu maelfu kwa maelfu wakaiona neema hii ya Injili. Basi kuna tangazo baadaye utalisikia kwa ajili ya kusimama pamoja na sisi kama partner na kusababisha kazi ya Mungu ikaweza kusonga mbele. Jioni ya leo Mungu amenipa neema nisimame na zaburi ya ulinzi kuomba maombi ya uponyaji wa magonjwa yote. Uponyaji wa magonjwa yote. Mpenzi mwanafamilia, kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 6, natamani nisome pia, nitasoma pia na Zaburi ya 107. Nataka kabla sijaenda kusoma nichukue nafasi hii kwanza, copy link hii ipeleke kwa magroups mbalimbali, ipeleke ndugu yako, jamaa yako na rafiki zako. Lakini pia copy link ipeleke kwa WhatsApp, peleka kwa Facebook. Watu wao wengi zaidi wanaomjua Kristo. Na kumbuka, kutii ni bora kuliko dhabihu. Unapofanya kazi na ukatii ukapeleka injili kwa watu wengi, watu watakaofunguliwa, wewe utakuwa na thawabu mbele za Bwana katika jina la Yesu. Magonjwa ni sehemu ya shambulio la kiroho kwa wana wa Mungu. Magonjwa leo yamemaliza maisha ya watu. Magonjwa yameua maisha ya watu. Magonjwa yamekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo imemaliza uchumi wa watu. Magonjwa ni miongoni mwa changamoto nzito sana ambazo zinakumba watu nyakati za leo.
Nyakati za leo kumekuwa na mashambulizi makubwa ya magonjwa. Fedha yako nyingi inamalizika kwenye magonjwa. Magonjwa yameua watu, leo hawapo. Ni kwa sababu shetani amepanda magonjwa ndani ya miili ya watu. Wakati ninaomba jioni ya leo nikasikia sauti kwamba tunahitaji kushughulikia na uponyaji wa magonjwa yote. Mungu atuponyaye yuko tayari kutuponya na magonjwa yote. Nataka nikwambie, shambulio la magonjwa ili ni shambulio la kifo, ili ni shambulio la mauti. Ugonjwa wote ambao sasa hivi umekupata, una pressure, una sukari na kansa, hayo ni magonjwa yanakupeleka kwenye kifo. Waje waseme huyu alikufa na kansa, walisema huyu alikufa na HIV, walisema alikufa si na ugonjwa gani, si pumzi, alikufa na ugonjwa si wa kuanguka. Hiyo ni magonjwa imetumiwa. Mungu ameniambia leo tunaenda kutoesha kila ugonjwa waliokutumia katika jina la Yesu aliye hai. Kwa sababu ugonjwa ni mapando. Zaburi sura ya 6, nitasoma mstari kidogo pale. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Biblia inasema, Bwana usinikemee kwa hasira yako, wala usinirudi kwa ghadhabu yako. Bwana unifadhili, maana nimenyauka. Bwana uniponye, mifupa yangu imefadhaika. Umeona? Na nafsi yangu imefadhaika sana. Na wewe Bwana hata lini? Bwana urudi, uniopoe nafsi yangu, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. Maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Nimechoka kwa kuugua kwangu, kila usiku nakieleza kitanda changu, nalilowesha godoro langu kwa machozi. Jicho langu limeharibika kwa masumbufu na kuchakaa kwa sababu yao wanaoniudhi. Ondokeni kwangu ninyi nyote mtendao maovu, kwa kuwa Bwana ameisikia sauti ya kilio changu. Bwana amesikia dua yangu. Bwana atatakabali maombi yangu. Anasema adui zangu wote wataibika na kufadhaika, watarudi nyuma kwa ghafla, wataaibika. Na mimi nakwambia ndivyo itavyokuwa, lazima waaibike. Daudi anaingia kwenye maombi mazito, anasema nafsi yangu imefadhaika sana. Anasema Bwana urudi, uiopoe nafsi yangu, unitoe kwa ajili ya fadhili zako. Unaona? Mstari wa pili anazungumza, anasema Bwana unifadhili, maana ninanyauka. Bwana uniponye, mifupa yangu imefadhaika. Anaomba Bwana amponye. Na mimi nakuunganisha na maombi ya Daudi. Daudi anasema Bwana uniponye, na wewe unahitaji uponyaji. Naona anasema hivi, mstari wa 6, 6, 6 Zaburi 6:6 anasema nimechoka kwa kuugua kwangu, kila usiku nikieleza kitanda changu. Anaugua. Naona nalilowesha godoro langu kwa machozi. Unaona namna ambavyo Daudi anapitia kwenye mateso mazito sana. Anapitia kwenye mateso mazito sana. Saa imefika, Yesu Kristo anataka kufanya jambo kubwa. Mando rabo korabashika. Zaburi 107 mstari wa 20 anasemaje? Zaburi 107 mstari wa 20 anasemaje? Anasema hivi, ulituma neno lako uwaponya, uwatoa katika maangamizi yao. Na mimi asubuhi ya leo natuma neno likaponye. Ninatuma neno hili likakuponye. Sijajua unaumwa kansa, sijajua unaumwa kisukari, sijajua unaumwa nini, unaanguka kifafa, mimi sielewi. Si kizazi chako kinauma, Mimi sielewi unaumwa nini, lakini ninayesikia sauti kwamba ulituma neno, neno waponya. Baba analituma neno, neno likaponye. Baba analituma neno, neno likakuponye. Anatuma neno, neno likakuponye. Sijajua unaumwa nini. Naomba ugonjwa wote unaumwa, naomba ugonjwa wote unaumwa usiku wa leo, naomba unitumie kwa WhatsApp. Unaumwa ugonjwa gani? Una kisukari? Una kansa? Unaumwa ugonjwa gani kwenye kizazi? Unaumwa kichwa? Unaumwa si matezi? Si unaumwa kizazi unapata shida? Sijajua unaumwa nini, lakini habari njema, ugonjwa wote unaokusumbua nitumie kwa WhatsApp, utaumaliza. Vidonda vya tumbo vinakuuma, sijui unaumwa miguu, miguu hauwezi kutembea, si unaumwa nini, si unaumwa magonjwa gani, sielewi unaumwa nini. Hicho unachoumwa leo Yesu akimaliza katika jina la Yesu. Naomba wewe ambao unataka uponyaji, tunataka tume neno, inua mikono yako kwanza kabisa, tuombe, tuvunje hii nguvu. Sema, e Bwana Yesu, kila aina ya ugonjwa ulionitumia, kila aina ya ugonjwa ulionitumia, leo natangaza, leo natangaza, ninautoesha ndani yangu, ninautoesha ndani yangu, ninautoesha ndani yangu. Rababasaka, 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 rakashata, retesete, roshanda rabasika, renda rikata, rikababasaka. Natoesha gonjwa wote, gonjwa wote, rikababasaka, rikakashan, ratasata, ratarababa, roshatarababa, roshando rosh, rotarabose, rontasata, rikandorosh, rikatarababa, rotansata, rakashanda, rikabababa, shatarabababa. Kwa damu Yesu natoesha huo ugonjwa waliokutumia, na utoesha huo ugonjwa waliokutumia. Shabababababa, rikatasata, rashantara, ratarabosh, rikababasika, shabababababa. Natangaza, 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 natangaza hiyo ugonjwa rikamandosa waliokutumia, rinda sikata, rabashata, rabashaka, huo ugonjwa waliokutumia, rikanda rabashaka, rabababa, rotanda rababa, roshanda rababa, rokoshanda rababa, rikanda rabababa, rotanda raboshi, rotanda raba, rakachando, rokonda raba, rando robobo, shanda rabababa, rikata rabababa, renda raboshaka, rotanda rabokosha, rikanda rabobo, rotansatata, rikarabashakata, rinda rabasata, rababashakata, randa rababasik, rokoshikababa, randa rabasika, ratasata, rikatarabosh, randa sikata, rikarababash, ratasaka. Toesha ugonjwa wote, torabashika, toesha, toesha kwa damu Yesu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, ugonjwa uliokaa, o ugonjwa uliokaa, rikatarabosha, ratarababosh, randa raboshata, rikadaraboshaka kwenye mwili wangu kwa jina Yesu, na utoesha, na utoesha, na utoesha, na utoesha, na utoesha. Aya, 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 rikandarababash, randa rabababa, rikatarabababa, rikandarababashaka, randa rabasika, rikakakasha, rosha kababa, kwa damu ya Yesu, toesha, toesha, toesha katika jina la Yesu Kristo. Kamata miguu, kamata mikono, kamata kwenye tumbo, kamata kila eneo. Tunatoesha magonjwa yote ya kishirikina, tunatoesha uchawi wote, tunatoesha kwenye kichwa, tunatoesha kila eneo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Nataka wewe ambaye unasema unataka uponyaji, nataka nitume neno na uponyaji. Waliofanya hivi walibeba sadaka, na wewe nataka uchukue sadaka. Mwambie Mungu, natoa sadaka hii, kama kuna nguvu ya giza iko ndani yangu itoeke. Kamata hiyo sadaka, inua kwa mkono wako, sema: Baba yangu, Baba yangu, leo ninatamka kupitia sadaka hii, Kila ugonjwa ulionitumia leo niachie. Presha, kansa, kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kifua, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya miguu, haya toeka kwa jina Yesu, toeka kwa jina Yesu. Shabakata, shabakata, rikatasata, rapakashaka. Ninatoesha kila tatizo, ninatoesha kila nguvu, ninatoesha kila madhabahu, ninatoesha kila magonjwa ya kuachie kwa jina Yesu. Presha, kansa, kisukari, toka! Achia mwili huu, achia mama huyu, achia baba huyu kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa ninakutenga na hiyo magonjwa katika jina la Yesu, sema amina. Naomba ufanye jambo moja, chukua hiyo sadaka na itume kwenye 0756 934 903, lakini nitumie message kama unapita changamoto hiyo, na Mungu anaenda kuimaliza kabisa na utamshukuru Mungu. Nichukue nafasi hii kukualika sana uweze kuwa miongoni mwa partner wetu wanaobeba kazi hii kubwa ya kupeleka injili kwa mataifa yote, na utasikia tangazo hapa. Fanya kile ambacho nasikia Mungu anakusukuma, fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na itakuwa ni baraka nyingi sana kwa Bwana. Nichukue nafasi hii kukaribisha sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi, ambako mamia ya watu kutoka nje na ndani ya Tanzania wanakusanyika Gairo, Morogoro nchini Tanzania kukutana na Yesu Kristo mtenda miujiza. Mungu akubariki sana, nikutakia usiku mwema. Shalom, shalom, shalom.
Projekti kubwa ya kununua vyombo vya kurusha ibada au madhabahu ya hewani. Bajeti yetu ni ya shilingi milioni 53,000 za Kitanzania, ambapo tunategemea kuikamilisha ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10 2025, ambapo sasa tunategemea kununua vifaa vifuatavyo: kuongeza kamera mbili za kisasa zinazogharimu shilingi milioni 15 za Kitanzania, kuongeza kompyuta na laptop zenye uwezo mkubwa tatu zinazogharimu shilingi milioni 5 za Kitanzania, video mixer moja inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania, maiki za kisasa tatu zinazogharimu shilingi milioni 3 za Kitanzania, voice recorder moja inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, keyboard ya kisasa ya kurekodi worship inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, taa za mwanga high quality zinazogharimu shilingi 950,000 za Kitanzania, HDMI cable yaani high definition media interference inayogharimu shilingi 650,000 za Kitanzania, sound card moja inayogharimu shilingi 700,000 za Kitanzania, stereo transmitter link inayogharimu shilingi milioni 12 za Kitanzania, transmitter power watts 500 inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania. Jumla ya vifaa vyote ni shilingi milioni 55,750,000 za Kitanzania. Ingia agano leo kupitia sadaka yako unayoguswa. Namna kujiunganisha kwa kutoa sadaka yako: M-Pesa 0756 93 49 03, jina Mrashan Edgar Thadeo. Lipa kwa simu Mixx by Yas 16 30 99 31, jina Mkombozi FM Radio. NMB akaunti 24 01 00 11 11 9, jina The Gate to Redemption International Ministry. Na Mungu akubariki.